Yaani kwa nini wao walifanya tukio hiyo Oktoba 7? Kwamba hawakufanya vile leo. Kwa hiyo walisema hivi, Hamas wao sasa kama Hamas wanasema wao wapigane na Wayahudi. Wao wapigane na Wayahudi. Wanasema Wayahudi wao sio maadui zao.
Sio adui.
Kama ulifuatilia vizuri. Maadui zao wao wanapigana na Wazayuni. Kwenye waraka wao Hamas wanapambana na Wazayuni sababu wanajua hawana shida na Wayahudi. Na mimi nishaye kuzungumza mwanzoni kabisa kwamba Wayahudi kamili, Wayahudi wa kweli hawataki vita. Na waliandamana walicheza kichapo sana. Ni kama vile waandamana mapadri watembeza kichapo. Wale mawaita si marubisi marabi wale.
Marabi. Rabi.
Wale viongozi wa kidini wa Wayahudi wale. Waliandamana Uingereza wakawa kile kichapo cha kutosha. Wakaandamana Marekani wakawa kichapo cha kutosha. Wakaandamana hapo hapo Israeli wakawa kichapo cha kutosha. Yaani viongozi wa dini waandamane, hawataki vita, afu mwatembeze kichapo. Kichapo yani kwa ni vita. Yaani mpaka waliingia si ilikuwa ni kwenye nini, si ni bungeni pale, si eneo gani ile. Yaani walibidi yale majoo yao yale waliokuwa wamevaa na vibakasia vyao waviweke pembeni, walikunjana sana. Kwa hiyo waraka waliotoa Hamas ni kwamba sisi hatuko vitani na Wayahudi. Tuko vitani na Wazayuni. Wazayuni ni serikali ya Israeli kwa jumla, wale ni Wazayuni. Serikali ya Israeli haina dini. Yaani wanajificha kwenye kichaka hicho, lakini Wazayuni hawanaga dini. Mpango wa Wazayuni ni kumiliki na kutawala Mashariki ya Kati yote, yani domination. Mashariki sio tu Israel. Unaona hawata Wazayuni wala hawana shida tu. Hawana shida peke yake na Hamas. Wana shida na makundi mengine. Wana shida na mataifa mengine kama Irani, kama Yemen, wale wabishi wote. Unajua wabishi waliobaki ni Irani. Na kidogo namuingiza Yemen ambao amechupukia hapa. Ndio mbishi hapa. Juzi wamepigwa makombora 30. Wamesema hayo makombora hayatutishi, tutaendelea. Yaani sisi hatuwezi kurudi nyuma. Hao Yemen hao. Yaani kwamba wewe Marekani pigo unavyopiga, sisi hatuwezi kurudi nyuma. Sasa wakasema hivi Hamas kwenye waraka wao. Wakasema kwamba tulifanya vile kulipa kisasi kwa sababu ya matendo, unyanyasaji, ukandamizaji wa muda mrefu. Wa muda mrefu. Ndio maana wakafanya vile. Lakini pia ile operation wao wanaita Operation Aqsa ile.
Mafuriko ya Al-Aqsa.
Mafuriko ya Al-Aqsa ile. Kwa nini walitamka hivyo? Wanataka uhuru kamili wa sehemu takatifu ya ule msikiti. Uhuru kamili. Yaani ule msikiti unamilikiwa na serikali ya Israeli. Ndio ujiulize. Yaani leo ni kwamba serikali ya Israeli kwenye msikiti wao hawasali serikali ya Israeli. Ila wao wanamiliki ule msikiti.
Lakini wao sio Waislamu.
Wao sio Waislamu. Ila wao wanamiliki ule msikiti. Sasa unajiuliza wewe msikiti sio wa kwako. Wewe msikiti hautumii. Afanye unaomiliki. Na wao wanaingia mpaka ndani mle. Fanya operation ndani, kamata kamata, weka ndani. Ule pale ule msikiti ule. Sasa wakasema wanataka umiliki kamili wa ule msikiti. Unajua wanakitaka. Kingine hawana shida na Wayahudi, wana shida na Wazayuni. Sababu wao katika kujitetea kwao wanasema kwamba hata dini ya Kiislamu, dini yao haiwaruhusu wao kuwa watu wasiokuwa na hatia. Yaani wao hawaruhusu kabisa hiyo dini, haiwaruhusu kabisa. Ila mtu mwenye dhamiria kukuua kabla hajakuua muue yeye. Yaani muue kuua, yaani mtu anakuja kukuua, simama muue yeye. Kwenye mambo ya haki wao huwa wanaua. Unajua haki ni sheria Mwakilembe, ndio ile elimu ambayo jamaa alikuwa anatoa Daniel kipindi kile. Kumbukumbu la Torati na Agano Jipya. Agano Jipya alipokuja Yesu akasema, sasa hapa kwa tukienda hivi tutakuja tumalizane. Maana tukienda kufuata sheria itakuwa ni ngumu sana. Na nyie mnafahamu wenyewe Mwakilembe, nyie si walimu wa neno la Mungu. Biblia inasema hakuna mkamilifu. Yaani hamna yote ambaye anaweza akawa mkamilifu kwa kutumia sheria.
Ni kweli.
So sheria ni nyingi.
Ndio maana ikabidi Yesu alete neema sasa. Kwa ni neema kupiga hivi lakini wewe mrudishie, lakini mimi nasema anayekupiga huku mgeuzie na Sehemu nyingine.
Na mambo mengine ya kwamba mpende adui yako.
Mpende adui yako kama nafsi yako.
Sasa hiyo sheria ina apply Mashariki ya Kati bwana. Ni sisi huku ndo tuna, lakini sheria na sheria tunga binadamu. Japo zingine ndio hivyo wanasema ni Mungu mwenyewe ndio aliwapa watu wa kale waishi vile. Lakini sheria zipo kimwili zaidi. Kama unavyosema Yesu alileta neema, si ndio?
Na ndio maana hata kwenye hapo kwa Musa hapo kuna amri 10 za Mungu ambazo zile alipewa yeye na Mungu. Lakini kuna sheria kama 600 hivi, hizo zinaitwa sheria za Musa. Maana yake unaona imetenganishwa kabisa. Hizi ni sheria za Musa, alafu hizi ni amri za Mungu. Zile amri za Mungu ndo hutakiwi kabisa kuzigusa. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe hakuzigusa, ila alienda kuzikaza zaidi. Anasema amri iliyo kuu ni mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na hivi, na ya pili inayofanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa zile sheria za Musa zile sasa ndio hizi Yesu alikuja alidili nazo.
Asante mwalimu. Sasa Hamas masharti yao lingine ni msikiti ule. Ule msikiti wanaotaka ule.
Msikiti wa Al-Aqsa.
Al-Aqsa ule msikiti wanaotaka ule. Pale kuna historia yao ndefu pale kuhusu Mtume Muhammad. Kwamba aliwahi kufika pale. Wengine alifika physical, wengine alifika ndotoni. Sawa. Wengine pale ni alipokea nini? Sawa. Zile usawa. Kwa hiyo ule msikiti ule wanautaka. Na ule msikiti hawautaki tu Hamas peke yake. Ule msikiti wanautaka Waislamu wote duniani. Kumbuka kuna hoja ya Maka na Madina. Kuna ambao Maka na Madina wanaona, kuna ambao wanaona serikali ya Saudi Arabia imekengeuka. Imekengeuka kwamba sio wale sio Waislamu. Wale ni Waislamu fulani hivi. Yaani Waislamu fulani hivi wajanja wajanja.
Wahuni.
Wahuni fulani hivi, yani Waislamu fulani wajanja wajanja hivi yani, umeona? Lakini sasa wale sasa kuna watu wa mataifa wanataka ile Jerusalem ile ule msikiti pale ambapo ulipo iwe ndio sehemu yao takatifu. Waende pale kama wanavyoenda maeneo mengine. Umeona? Sasa hiyo pia ni hoja kubwa. Hoja nyingine ambayo Wayahudi wanani wa Hamas wanataka ili vita visimame na waache vita. Wanataka wafungwa wote. Wafungwa wote waachiwe. Sasa wafungwa wote waachiwe Mwakilembe ni wengi wafungwa.
Wako wangapi? 7,000?
10,000. Umeona? Wanasema wafungwa wote ambao wamepewa kesi, walianza kwanza hicho kipengele. Wafungwa wote ambao wamepewa kesi. Sawa, za ubakaji, si wizi, si nini, wanasema hizo kesi ni za uongo. Kesi za kutunga, hawa wafungwa wote waachiwe. Tunafahamu hawezi kuachiwa wote, unaambia na kesi ngumu. Lakini wafungwa wenye kesi ndogo ndogo wote waachiwe, wako wafungwa 10,000. Na wafungwa ambao wamekamatwa juu tangu Oktoba, wafungwa 4,000. Elfu ngapi? 4,000. Masharti hayo. Jambo lingine. Yaani kuna kazi. Masharti mengine. Hamasi wanataka ardhi yao irudishwe. Nafikiri inawezekana hapo. Wanataka ardhi irudishwe. Wanataka ardhi irudishwe. Yaani mipaka zamani, yaani zao irudishwe yote ambayo imechukuliwa. Ndicho kitu ambacho wanataka. Jambo lingine Mwakilembe. Masharti ya Hamas hayo. Wanataka uhuru wa Palestina. Naona sasa shughuli wala sio tu eti mateka na nini. Sio kuondoa vikosi Gaza. Sio kuondoa vikosi Gaza, sio utafikiri atakaa pale, ataondoka tu. Lakini hali ngumu zinatoka tu. Sasa Hamas wamekuwa wangefanya vikao. Kikao cha mwisho, kikao kinachofuata cha Ufaransa kile. Kileta Ufaransa kilitaka Israeli waondoke, watu wa yote na Gaza, ndio watawachia mateka. Umeona bwana? Sasa Myahudi yeye amegoma, hajafuata masharti hayo. Myahudi anataka mateka waachiwe, na mateka akiachiwa, yani anataka hivi. Yaani sasa maana lengo lilikuwa ni hivi, Myahudi asimamishe vita, alafu mateka waachiwe. Safari hii Myahudi amesema Mateka waachiwe na vita havisimami. Yaani mateka wabadilishane, yaani mateka kama vile unavyoona vita vya Urusi na Ukraine. Mateka wanabadilishana. Si ndio? Lakini vita vimesimama. Vita vinaendelea. Ndivyo Wayahudi wanataka.
Na juzi hapa Myahudi kuna taarifa ambazo zilitoka huko kuwa anasema hizi vita zinaweza zikaenda